Mambo vipi? Kwa upande wangu mambo sio mazuri kabisa, kama ambavyo naamini wadau wangu wengi mmesikia nilipata matatizo ya leseni ya YouTube. Kwa hiyo kwa upande wangu mambo sio mazuri kabisa, na kiukweli kabisa kwenye hili kama ambavyo wengi mnafahamu, maudhui ambayo ninadili nayo ni ya kusaidia jamii. Majanga mbalimbali ya wanawake waliouliwa, waliokatwa mikono, ni matatizo. Yani channel yangu inahusisha masuala ya violence za wanawake, GBV, ukatili. Kwa hiyo mimi sikujua kama natakiwa niwe na leseni, kwa sababu najua maudhui ya biashara, TV kubwa kubwa zile ambazo zinafanya biashara ndio ambao wanatakiwa kuwa na leseni. Kwa hiyo mimi ni wakati naendelea na harakati zangu nilijua kabisa kwamba aina ya maudhui ninayoyaweka si ya kibiashara. Kwa hiyo kwa kuwa si ya kibiashara nilifikiri kwamba hayahitaji kuwa na leseni, lakini kumbe sio hivyo. Kutokujua sheria haikupi uhalali wa kutenda kosa. Mpaka sasa hilo ni kosa, na kama hivyo mlivyosikia nilishikiliwa na jeshi la polisi kwa muda wa siku 4. Na sasa niko nje kwa dhamana, na hatua itakayofuata ni kulipa faini ambayo ni milioni 5, ambayo kiukweli hiyo hela sina kabisa, kwa sababu ya kazi zangu ninazofanya. Yaani mimi ni yule mtu naweza nikakosa hata shilingi 100,000 au 200,000, 300,000. Yaani ni mtu wa hivyo, na ninafurahi kwamba nafanya kitu ambacho nakipenda, nafanya kwa passion. Ingekuwa nafanya kwa biashara ningekuwa nishaacha siku nyingi sana kufanya hizi harakati, lakini nafanya out of passion. Napenda kusaidia wanawake, napenda kuwa sauti ya wanawake. Sasa hili la faini kwa kweli naomba tu mnisaidie kwa kweli. Yaani ninachoomba ni msaada wenu. Tuweze kulipa faini, niweze kuendelea na harakati zangu, basi tuweze kuendelea kujenga taifa letu. Na sasa wewe ambaye ulikuwa pengine unafikiri kama mimi, inabidi sasa ujifunze kutoka kwangu, uende ukakate leseni ya mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ndio hivyo, niko kwenye wakati mgumu sana, lakini naendelea kupambana kwa sababu katika maisha na katika kazi kudondoka kupo, kujikwaa kupo, changamoto zipo katika maisha. Kwa hiyo nimekutana na hii changamoto ni kubwa, na imenitikisa kiasi chake, kwa sababu kuwekwa ndani siku 4 sio jambo dogo hata kidogo. Kwa hiyo ninachoomba tu ni kwamba milioni 5 sina, na sifanyi biashara kwenye hiyo channel. Channel yangu ni miongoni mwa channel ambazo Google wenyewe haweki matangazo. Kila saa ni violence. Unaongelea masuala ya GBV, ukatili. Kakatwa, kachomwa, kafanyaje, kafa, sio biashara. Kwa hiyo naombeni ndugu zanguni katika hili tujumuike pamoja. Nashukuru sana kwa wale ambao wamepambania, nimeona pole zenu. Nawashukuru mliokuja, shukuru sana taasisi ambazo mmekuja, watu mmoja mmoja, Mungu awabariki sana. Lakini kwa sasa jambo bado halijaisha, jambo bado bichi, faini milioni 5 sina, naombeni mnisaidie basi tuweze kuvuka na kuendelea na harakati zetu za kutetea wanawake na kupaza sauti katika jamii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.